Kabla hujajitambulisha jina kwanza, wajionaje na hali kufika studio zetu? Unaonaje studio na mambo yakoje?
Asante kwanza kwa kututambua.
Ndio.
Na studio ni nzuri kwa kweli na space. Nimependa jinsi ambavyo iko very minimal. Kwa hiyo nafurahi kuwa hapa.
Unafurahi kuwa hapa eh?
Kabisa.
So data kabisa. Basi jitambulishe majina yako na unakofanyia kazi. Moja kwa moja tuanze kupiga mastori. Watu walikuwa wanakuhitaji muda kidogo, lakini ukawa na mizunguko mingi, mara mara umeitwa huku, mara umeshikana shikana, mambo yalikuwa mengi sana, lakini leo tumekupata, tumefurahi sana.
Kwa majina naitwa Theo Cabrini, ni mbunifu wa mavazi ambaye natokea kampuni ya Fiki Designs. Na Fiki Designs sisi tunashughulika masuala ya ubunifu wote, sio tu wa jezi. Na kwa kila taasisi ambayo inataka mambo ya branding na IT, sisi pia tunashughulika napo. Lakini pia kabla sijaendelea, ningependa kukupongeza kwa kazi nzuri unayofanya Mr.
Ndio.
David.
Wow.
Kwa sababu umefanya research na kuweza kunipata na mimi kufika hapa. Kwanza napenda kukupongeza kwa kazi uliyoifanya.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama Fiki tuna deal na masuala ya ubunifu, lakini pia tuna deal masuala ya supply pia. Kwa any taasisi ambayo iko ready kufanya kazi na sisi tunawakaribisha.
So data.
Ndio.
Ya, nimefanya research nikagundua kwamba kwenye kampuni yenu ninyi sio watu wa kuongea sana kwenye media, na sio tu kwenye media, kwenye hizi social media hamuonekani. Mpaka kuanza kudig information zenu nikasema inakuwaje, hawa ni kina nani ambao wamehusika kubuni jezi za Simba msimu huu? Maana zina quality alafu ni tofauti na misimu mingine huko nyuma. Nikajua tu lazima kuna timu imeongezeka, kama sio wa ndani ya nchi basi kuna watu kutoka nje ya nchi. Ndio nikaanza kufuatilia hapo, hatimaye nikawapata. Mko kama watatu.
Ndio.
Lakini wewe ndo kinara sasa ambaye wewe wamekuteua kama kuzungumza.
Sahihi.
So data kabisa. Tunataka kufahamu kwenye hii industry, kabla hatujazungumza chochote kuhusiana na jezi za Simba, kwenye industry hii ya ubunifu, talanta hii pamoja na elimu hii umeipata wapi, nchini kwetu ama nje?
Naam.
Lakini vipi ulianza kufahamu kwamba wewe una tamaa na unawishi siku moja uje kuwa mbunifu bora kama ambavyo uko kwa sasa?
Naam. Awali yote masomo yangu mwanzoni katika level ya sekondari nilisoma seminari inaitwa Uru. Kwa wale wanaoifahamu nafikiri kwa KCMC kule Moshi.
Moshi.
Ndio masomo yangu yalikuwa pale. Kwa hiyo interest yangu nafikiri nilikuwa da form 4 au form 3 ndio interest ambayo nilianza kuwa nayo na masuala ya ubunifu. Kwa hiyo kutoka pale nikamaliza shule ya Uru Seminari, then nikapata bahati kusomea foundation ya business management and marketing.
Ndio.
Kwa hiyo nilipomaliza kusoma hiyo diploma ya business marketing and management, nikaona kabisa huu sio mlango ambao mimi naweza nikaendelea nao kwamba nikashape maisha yangu. Then nikawa na interest ya medicine kwa sababu nilipata alama kubwa sana kwenye upande wa science.
Ndio.
Kwa hiyo nakumbuka nishafanyaga field sana au tempo kazi. Yeah.
Tempo. Yaani mara baada ya kumaliza chuo?
Baada ya kumaliza chuo nishafanyaga kazi JD Pharmacy kwa Mlimani City pale. Kwa nikakaa pale kwa muda wa takriban miezi 4.
Ndio.
Lakini bado ile passion nikaona, unajua unaamka unaenda kazini lakini uko mzito. Au kuna siku zingine zikifika Jumatatu basi unanuna. Jumapili unanuna, Jumapili usiku kwamba unaelekea kazini.
Ndio.
Then nikaacha ile kazi.
Walikuwa wanakulipa?
Walikuwa wananilipa of course, lakini sio kwamba ni ajira rasmi kwa sababu bado nilikuwa kwenye tempo.
Walikuwa wanakupa kitu kidogo.
Posho posho Nauli nauli.
Nauli nauli hizi.
So unajua tena matajiri wanakuambia bwana tunakumold, tunakupa ile experience.
Oh, yeah?
Which ni kitu kizuri.
Na walikupa muda gani kwenye hiyo?
Miezi 4 nilifanya pale.
Wow.
Mlimani City.
Ndio.
Then baada ya hapo niliapply.
Okay.
Niliapply chuo cha ubunifu kupitia program ambayo ilikuwa inafanyika pale Posta. Nikapata enrollment, nikaenda kusoma chuo cha ubunifu kinaitwa UCSI.
Ndio.
Mjini Malaysia. Kwa kule ndio ndipo ambapo nilichukua shahada yangu ya ubunifu wa mavazi.
Hiyo ni mwaka gani?
Hiyo tunaongelea kuanzia mwaka 2018, no, mwaka 2017 mpaka 21 kama sijakosea.
Miaka 4 huko.
Mpaka kama miaka mitatu.
Mitatu. Yes. Huko Malaysia.
Ehe, Ndio nilipomalizia pale.
Kuala Lumpur.
Kwa sababu kuna program ambayo kutokana na grades zako kuwa njema, then basi unapata hiyo privilege ya kwenda kufanya masomo huko.
Ndio. Oh yeah.
Ndio.
Mara baada ya kumaliza ikabidi urudi sasa nchini.
Ikabidi nirudi nchini, na nilivyorudi nchini Aim yangu ilikuwa sio kuingia kwenye ubunifu wa tailoring labda kushona au kufanya nini. Nilikuwa na target sana kutengeneza hizi story identities za mataasisi mbalimbali. Kwa hiyo kwa bahati nzuri nilifanya kazi kwenye kampuni ya moja ya ubunifu wakubwa hapa Tanzania, ndio tulipoanza kufanya hizo itikadi za kuleta concepts kwenye hizi taasisi mbalimbali, ambapo any taasisi tunafanya nayo kazi, either ingekuwa ni ya mpira, either ingekuwa ni ya serikali, tunafanya nayo kazi.
Lakini wakati unarejea miongoni mwa watu ambao ulikuwa chini ya mwavuli wake ni Sheria Ngowi.
Ndiyo.
Kwa namna ambavyo nimedigi hizo story nikapata kwamba umepita kwenye mikono ya Sheria Ngowi akakupika pia akakuongezea vitu. Ina ukweli wote?
Ya, sahihi. Sheria tangu mwaka 2015 nafikiri 16. Mtu ambaye tulikuwa karibu, tulikuwa kama familia sasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine, apart from taaluma niliyoisomea, unajua shule haitoshi tu darasani. Kuna maisha ya social. Kwa hiyo ni mtu ambaye kweli ameplay part. Na kwa namna moja ama nyingine amechangia kiasi kikubwa tofauti na masomo yangu niliyosomea kwa hichi ambacho tunakifanya leo hii.
Ndio.
Ndio.
Na ndo mkafanya kazi kwenye kampuni tofauti tofauti, lakini pia ukiwa na Sheria Ngowi.
Exactly. Kwa hiyo baada ya masomo ya chuo sasa nikaingia rasmi sasa kusema bwana, hichi ndio kitu ambacho nataka nikifanye.
ndio
Kwa hiyo nikaingia kwenye ubunifu, kwa nikawa full time. Kwa hiyo tunaendelea mitikasi yetu ya mjini, lakini inapokuja na concepts, inapokuja na mambo ya ubunifu tunafanya kazi kwa pamoja.
Kama mwajiriwa au kama individual?
Ilikuwa kama consultants.
Oh yeah.
Yes.
Kwa maana
mdogo wangu kuna hili tunalifanyaje?
Mnapata tenda? Kwa hiyo ninyi mkipata tenda mnachora vitu mnaishi.
Tunaishi.
Wow.
Yes.
Na turudi sasa hapa kwenye concept kubwa ambayo imekuleta pia hapa. Miaka ya hivi karibuni na miaka iliyopita kidogo, Simba walikuwa wanatoa jezi na jezi zao zilikuwa ziko watu walikuwa wanazi underrate sana kwa maana kwamba hazina ubora ule ambao unaakisi klabu yao kwa ukubwa uliopo. Lakini pia ni kwa sababu pia watani wao walikuwa wanatoa jezi kali sana. Kwa hiyo wao wakitoa jezi alafu ukitaka kufananisha kidogo na watani wanaachwa by far. Lakini kwa awamu hii nimeona jezi ya Simba imekuwa talk of the country, kwa maana kwamba kila mmoja anaisifia kwa ubora wake. Ingawa tu kutakuwa kuna maswali ya watu watataka baadaye wajibu.
Sahihi.
Umeanza kufanya kazi na Simba mwaka gani?
Baada ya mwaka 2022 mimi ndo niliamua kuchukua kama likizo hivi ili kuangalia direction gani nataka nipeleke maisha yangu.
Ndio.
Kwa kuanzia mwaka 2022 niliacha kufanya kazi na mbunifu Sheria Ngowi. Kwa hiyo nilikaa kama miaka miwili hivi mpaka leo.
Ngoja bwana, ulimwaga bwana Sheria Ngowi, nimekuwa sasa nataka niende sehemu nyingine nikapambane, ama ulichoka kufanya kazi naye?
Hapana, nilimwambia tu bwana mkubwa nahisi naomba nichukue break kidogo. Unajua kila mbunifu au kila kazi ya sanaa kuna muda inafika point kichwa kinachoka eh.
ndio Yes.
Unataka uredirect mwenendo wako.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, nataka nichukue likizo kidogo. Nahisi naomba nipumzike kwa sasa.
Na hiyo ilikuwa likizo ya muda gani?
Nilichukua kama mwaka mzima.
Na hapo hujajishughulisha na kazi yoyote ubunifu?
Sijishughulisha kwenye kazi yoyote ya ubunifu.
Ukawa unapumzisha tu akili.
Nilikuwa nafanya tu kazi za supplies za kawaida kwenye mataasisi mbalimbali, wakitaka uniform nafanya, wakitaka printing nafanya. Unajua unakuwa kama kishoka hivi.
Kishoka.
Unaingia kote kote.
Ndio.
Lakini kwa namna moja ama nyingine, mwaka 2023 mwezi nafikiri wa tatu au wa nne ndipo ambapo nilikuwa approached.
ndio
Sasa unajua watu wanafanya research bwana.
Sana.
Kwa nikawa approach na kampuni ya Sandaland Hollywood. Bwana, tunaomba tuonane na wewe, kuna moja mbili tatu. Lakini hapo mimi nilikuwa nishaanza jitihada za kutaka kurudi sasa kwenye ubunifu.
Ndio.
Kwa nilikuwa nishaanza kuleta kupass words kwamba jamani nimerudi, kwa kuna mtoto mwenye connections tufanye kazi. So nafikiri labda ilimfikia ndo akanitafuta. Kwa hiyo tukaingia tukakaa kikao chini, akaniambia bwana, mimi kuna kazi ya Taifa Stars. Naweza mkaifanya?
Ndio.
Akamwambia mkubwa, naweza tukaifanya. Kwa sababu hapo sasa nilikuwa nishaanza process ya kusajili kampuni ya Afiki Designs pamoja na ndugu zangu wale nini. Akasema basi, lakini timu ya taifa sitakupa jezi rasmi.
Ndio.
Nitakupa jezi za mazoezi na jezi za kusafiria.
Anakupima upepo hapo.
Ili niamini kwamba jamani ni uwezo wenu ni uwezo wenu kweli.
Wazungu wamo hawamo.
Tukasema basi sawa.
Ndio.
Concept ni nini? Concept nakumbuka ilikuwa ni Tanzanite.
Oh yes.
Ndio concept ya timu ya taifa. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tuliangalia ile Tanzanite, tukaenda kustudy jiwe zima linapokuwa manufactured, lakini pia tuka inspiration yetu ikawa na jezi za zamani.
Ndio.
Ukiangalia zile pattern ni pattern ambazo ziko inspired kama ushaangalia jezi za zamani za Uholanzi zile zinakuwa kama madraft draft zile. Kwa ukiangalia zile pattern za mazoezi ziko inspired. Yaani ni Tanzanite lakini ziko inspired na jezi za zamani. Kwa tukafumua ule mzigo. Sasa kwa bahati nzuri mwamko ukawa mkubwa kwenye zile jezi za mazoezi, bwana jamani, hizi amezifanya nani?
Mzigo umeenda.
Mzigo umeenda. Hizi amezifanya nani? Kwa hiyo nafikiri feedback ikawa inamrudia yeye.
Ndio.
Kwa kuanzia mwaka 2023 akakaa kimya kama miezi 8, miezi 6 hivi. Mwishoni kama Disemba hivi ndo akanipigia simu, bwana mdogo wangu upo? Nikamwambia nipo. Basi naomba tuonane baada ya hizi sikukuu hizi kipindi cha Christmas na nini.
Ndio.
Tuyajenge. Ikapita muda then tukaonana. Akaniambia bwana, nataka nikupe opportunity ya kufanya kazi ya Simba, lakini mko wabunifu kama wanne. Unajua hii.
Ndio.
Kwa pressure ikawa juu yetu sasa. Kama basi mkubwa haina shida. Tuongee mambo mengine. Akaambia mkubwa, acha kwanza tufanye kazi.
Ndio.
Then muione, then tutajadili mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri tulifanya ile kazi kwa jumla ya wiki 2, then tukapeleka draft ya kwanza. Kwa sababu kwenye swala la ubunifu kuna kitu inaitwa mind mapping.
Ndio.
Mind mapping, unapokuja kwenye taasisi yoyote unafuatilia rekodi zao, lakini pia unafanya survey kwamba ukimuuliza mtu kuhusu Simba watakwambia nini. Yaani kumuuliza mshabiki wa mpira au mshabiki yote ambaye sio wa mpira, bwana unajua nini kuhusu Simba? Kwa hiyo unapata zile elements mbalimbali ili usitoke nje ya taasisi.
Ndio.
Kwa sababu kuna njia moja ya kuelezea historia ya taasisi au kuproject taasisi inaenda Inaenda wapi?
Inaenda wapi? Oh, yeah.
Yaani kwa mfano ukiangalia jezi za Mamelodi Sundowns, hawaelezei historia sana sana, wanaelezea bwana sisi tunataka kuwa dominant kwenye mpira wa Kiafrika.
Ndio.
Kwa hiyo tukafanya ile which inachukua process ya kama wiki 3.
Ndio.
Then tukapeka draft ya kwanza. Jezi ambayo ilipita direct ilikuwa jezi ya home.
Home kit.
Yani ile shuti la home kit lilipita direct, yani lilikuwa halina pingamizi, halina maneno mengi. Tukaambia bwana turudie jezi ya away na jezi ya third kit. Tukaifanya ile kwa takriban ya siku 2 au siku 3, tukapeleka draft ya pili. Ikapita. Wakasema basi sasa hapa kwa kuwa tuna mock-up, basi naomba tufanye production. Kwa sababu unaweza uka design kitu kwenye laptop, ukipeleka kwenye fabric ikakataa. Kwa hiyo wakafanya production which inachukua siku 10, siku 14.
Ndio.
Then mzigo ukaja kwa sababu inakuja production ya quality tofauti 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 tofauti.
Oh yeah.
Kwa mzigo ukafika. Mzigo ukafika tukaangalia jezi ya home ikapita. Jezi ya away ikapita. Naelewa?
Ndio.
Third kit ikaleta mushkeli kidogo. Ambao ni jezi ya blue.
Ya blue ile.
Ndio maana kwenye jezi ya blue ilileta mushkeli kwa sababu kola ilikuwa ndio ile ile ile.
Yes.
Kwa tukasema Hii jezi ya blue kwa nini isiwe lifestyle?
Haijabadilika.
Isiwe ni jezi ambayo tukiintroduce kola ya polo yenye kifungo basi inaweza kavaliwa hata siku ambazo sio za mechi. Ndio tukafanya mabadiliko yale.
Ndio.
Kwa hiyo tunaongelea takriban ya mwezi mmoja na nusu.
Ndio.
Ndio mzigo ukawa completed, wakakubaliana, then wakaenda kufanya production. Kwa mwezi wa tatu mpaka mwezi wa tatu katikati hivi tulikuwa tushamalizana nao. Wao wameenda kwa ajili ya production.
Wow, mzigo nyinyi mmekamilisha kazi yenu mwezi wa tatu. Ikabidi kazi kwao sasa kwa ajili ya kwenda uzalishaji wenyewe. Sawa sawa. Tunataka tuzungumzie kidogo ubora wa jezi.
Ndiyo.
Imepita ikakubalika kwenye kampuni ambayo ndio mpo kwa Sandaland, lakini pia Simba wakawa na wenyewe pia wameshirikishwa pia.
Ndiyo.
Kwa sababu hawezi tu kampuni kama kampuni bwana kupata ile go ahead ya moja kwa moja, lazima kwanza awashirikishe pia club. Mnaonaje mzigo ushuke, mzigo umeshuka ule pale.
Ndiyo.
Vitu vingi sana vimeboreshwa. Cha kwanza tukijaribu kuangalia tutaona namna ambavyo quality ya jezi ya rangi ya nyumbani, kwa maana jezi ya nyumbani ni ile nyekundu ile.
Ndiyo.
Kwa miaka hivi nyuma ilikuwa jezi inajirudia sana kwa maana kwamba msimu uliopita hauko tofauti sana na msimu unaofuata.
kabisa, Unaofuata.
Yaani wanachagiza tu kidogo.
Ndiyo.
Lakini awamu hii tumeona nyekundu kweli nyekundu.
Ndiyo.
Lakini kuna namna ambavyo Imebadilishwa hasa kwa upande wa material.
Ndiyo.
Mlilenga zaidi kutengeneza utofauti ama ninyi mlichowaza ni kwamba tuangalie kwanza rangi color za club, kwa sababu color tunajua Simba home ni nyekundu, away tunajua ni nyeupe, alafu your third kit wao ya kwao ni ya blue. Hamjavuka kabisa malengo ya kusema watu toke tofauti na watu wengine ambao huwa wamekuwa wakichange color, yani utaona color ya rangi ambayo sio misingi ya klabu yao wametia, lakini ninyi bado mmestay pale pale. Hebu tuambie kipi ambacho hasa mlitazama katika utengenezaji, kwa sababu ukiangalia utaona ni mdhamini ndo amesimama pale hapa juu. Mdhamini mkuu yuko hapa kifuani as usual, amekaa ameenea kabisa, lakini juu pale kuna Sanda. Before ilikuwa inaitwa Sunderland. Hapa juu Sunderland the only one alikuwa anasimama hapa juu kifuani, kwa maana tunafahamu yeye sasa ndio mzabuni mwenyewe kwa ajili ya kazi hiyo ya kusupply jezi za Simba. Ilikuwaje mkafupisha? Na hii mpaka sasa ndio imeleta maswali mengi sana. Ukiachana ubora wote wa jezi, ukiangalia jezi nyeupe, nimependa sana hii michirizi ya hapa kutoka kwenye bega kushuka hadi mkononi ya rangi nyekundu, lakini pia ni mkato wa mkono ukiangalia ni rangi nyekundu. Alafu ukiangalia hata material yake hivi nzito hivi, kama tu Ulaya tu hivi, kama Manchester fulani hivi au kama Arsenal fulani hivi, lakini mkaja pale kwenye sanda ndio ikawa gumzo kweli kweli. Bila shaka hii imewafikia pia.
Eh, imetufikia kwa kweli.
Na hapo Tu kwenye hiyo ya uliouliza,
Naam.
Ili uweke vizuri, sababu wao ndo walidesign, Kwamba ilikuwa labda ni amri kutoka juu ambaye ndio mwenyewe sasa mdhamini kwamba bwana hii mfupishe, au ni nyie baada ya kudesign ndio mkasema bwana tuweke neno hili tu basi?
Wao ndio walio design. Ilikuwa planned.
Na ikapitishwa au ilikuwa ni plani yenu ninyi ambao mmedesign? Inawezekana kama
Ndio maswali mpaka sasa hivi hapa. Mpaka sasa hivi hapa maswali yaliyopo yanauliza hiyo ni unaona message za watu, eh?
Eh, ndiyo.
Maswali yanauliza ni hiyo sanda. Hebu tuambie kama alivyouliza swali, ilikuwa ni nyinyi kwenye ubunifu wenu mliplani kuitupia hiyo sanda ama ni yeye mwenye zabuni ambaye amewaajiri ninyi alitaka iwe sanda?
Nafikiri tuanze kwenye swali la kwanza.
Swali la kwanza, yes.
Afiki Designs ipo kwa ajili ya kubuni, lakini pia ya kuzingatia misingi na uhalisia wa taasisi. Kwa hiyo taasisi kama klabu ya Simba kwenye misingi ya mpira rangi ni nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo hata siku moja hatutaweza kubuni rangi ambazo hazipo kwenye taasisi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo tunazingatia misingi kwanza ya mpira, kwa sababu jezi ya mpira itabaki kuwa jezi ya mpira. Na tukitaka tulete lifestyle, inamaanisha kwamba tutaleta design za lifestyle, merchandise zingine ambazo zinaweza zikauzwa kama fans edition. Kwa hiyo hicho ambacho ndio ambacho tunakizingatia, iwe timu yoyote ambayo tunaweza tukafanya nao kazi, kwamba tutadili na misingi ya mpira, kivutie, lakini hiwe ni jezi kwa ajili ya mpira. Tukija kwenye swala la mdhamini mkuu ambaye ni Sandaland Oliver, kwanza ningependa kumshukuru kwa kutuamini, kwa sababu hizi ni kazi ambazo mara nyingi zinakuwa judged kutokana na experience ya kampuni. Japokuwa kampuni yetu tuna experience ya watu individually kama miaka 7 au miaka mingapi, lakini ameweza kutuamini na kutupa dhamana ya kufanya ubunifu kwa taasisi kubwa kama hii. Swala la Sandaland kufupishwa, mkurugenzi mwenyewe Sandaland alilitolea ufafanuzi. Lakini kwa summary ambayo ningependa kuizungumzia, kuna masuala makuu matatu. Kuna adaptability ya innovation ya kampuni ambayo duniani kote hufanyika. Tunazo kampuni ambazo tunazijua zilikuwa zina majina mawili, lakini pia zikaadapt zikabadilika. Lakini cha pili ni kwenye marketing aspect. Ni unawezaje kuja na bidhaa ambayo itazungumzika indirectly? Bidhaa inapozungumzika ndo kampuni yako inavyozungumzika. Kwa hiyo nafikiri kwenye marketing aspect, Sandaland the only one aliweza kuzungumzika kwa siku 3 mfululizo au siku 4, akawa ndo brand kubwa kuzungumzika Tanzania. Na in one way or another inawezekana ndo imeboost mauzo, apart from ubora wa jezi wenyewe. Jambo la tatu, hiyo controversy ipo. Tuna brandi nyingi ambazo zina controversy. Sisi ni mashahidi, kuna brandi kama Fila, kuna nini, kuna nini ambazo zina maneno ambayo kwenye lugha yetu inaweza kaleta Controversy. Kwa hiyo nafikiri mkurugenzi aliyazungumzia vizuri na sisi kama wabunifu unajua kabisa kwamba tuna engo ambayo sisi tunadili nayo na tuna engo ambayo tunashauriana, lakini pia tunaheshimu kwa sababu wao wana experience kwenye upande wa biashara. Sisi kazi yetu ni kubuni.
Kwa hiyo ninyi hiyo sanda ninyi mlibuni?
Ndio.
Na mlipomfikishia yeye akaipitisha.
Tunashauriana kwani kwa sababu ni swala la kibiashara.
Ndio.
Kwa hiyo mkurugenzi naye alishaelezea, anakwambia kwamba bwana, mimi nitaka kampuni yangu Izungumzike.
izungumzwe. Lakini huoni kwamba sasa hii sanda inaenda kuwa kubwa na Sandaland inaenda kufutika, ile Sandaland the only one inaenda kufutika, Sanda ndio inaingia mjini. Sababu Simba ni brand kubwa, of course you know that. Ukiangalia Simba Afrika iko top 8 kwenye ubora wa vilabu Afrika. Simba ndio iliyofanya vizuri, wanaenda mara tano au misimu mitano kwenye hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, na wamekuwa wame maintain hiyo kwenye ubora huo, kwa maana kwamba Simba inatazamwa Afrika na duniani.
Ndiyo.
Na mashabiki wa Simba wako Afrika na duniani kwa ujumla.
Ndiyo.
Sasa Sandaland ametaka hiyo mileage, anaipata, lakini inaenda kwa Sanda sasa, kwa maana kwamba atabadilisha mfumo mzima wa kampuni yake.
Na project itakuwa hivyo, kwa sababu sinamaanisha kwamba ana innovate, kwa inamaanisha kwamba vifaa vyote vya michezo ambavyo vitauzwa kwenye duka la Sandaland vitakuwa branded na jina Ya Sanda.
la Sanda.
Na project.
Kwani Sanda, Kwani Sanda ni jina lake ama ninyi tu mlitaka kufupisha?
Eh, kifupisho chake.
Kifupisho chake. Hilo tulitaka tulipate, tulijue vizuri.
Concept tumeipata tayari.
Concept ambayo nimeipata mpaka sasa ni kwamba ilipitishwa ili watu waizungumze kwa kutarget masuala ya kibiashara.
Ndio.
Na imekuwa hivyo na kwao imefanikiwa, wanaona kama ni positive impact.
Na hapa lazima tuwapongeze, yaani vitu vikubwa.
Wanaona kama kwao ni positive impact. Lakini hapo hapo kwenye hii jezi ya Simba, mimi nimezoea mara nyingi sana nikiona jezi imezinduliwa.
Ngoja kwanza kabla hujaondoka bwana. Kabla hujatoka hapa, kuna swali hapa. Ukisiku usitoke kwa sababu hatutarudi nyuma eh. Kwenye sanda.
Ndio.
Watu wanachukulia maana ya sanda tofauti. Na kwa maana sanda inajulikana. Si ndio? Sanda maana yake nini?
Sanda kwa wewe unavyojua, mimi
Wewe unavyoifahamu.
Sunderland.
Sanda kama sanda.
Sanda ni Sunderland, kifupi cha Sunderland.
Sawa, lakini sanda maana yake nyingine?
Sasa nakusikiliza wewe, mimi kwangu mimi kwa maana ni Sunderland.
Maana yake nyingine
Moja, si ndio?
Ehe. Wewe unajua?
Neno linaweza ikawa ina Zaidi ya moja.
Maana nyingi. Sahihi.
Kwa hiyo inatokea.
Sahihi.
Kwa nikuuliza unajua mbuzi ni nini?
Mbuzi ya kukunia nazi na mbuzi mnyama.
Alafu jambo lingine nafikiri tunatakiwa tueleweshane kitu kimoja. Jezi ya Simba ni mali ya Simba.
Ndio.
Na kitu cha muhimu kuliko chote kwenye ile jezi ili uzike ni ile nembo na logo Ya Simba.
Ni jezi. ya Simba. Ah, yeah.
Kwa hiyo ingekuwa leo hii ile logo tumeiweka nyuma au yule Simba tumesema labda tumemnyoa nywele, tumemposition tofauti, au kama nje ya nchi wanapofanya sasa hivi, ile logo inakuwa kama logo peke yake, haina ule mwaka ulioanzishwa au na nini. Tumeona jezi za Arsenal kwamba ile emblem imebaki kama emblem. Then hapo sasa ndo tunajua tumetoka kwenye miiko ya taasisi ya Simba Sports Club, lakini kile kimezingatiwa, logo ya Simba imekuwa placed na imezingatiwa.
Sawa, kuna side effect yoyote pengine mara baada ya kushusha mzigo tayari na Simba kutangaziwa sasa mtapata jezi sehemu fulani na fulani na fulani, ili mara baada ya gumzo ya neno sanda kuona sokoni kukoje?
Kwa kweli sijajua kwa sababu upande wa biashara
Hawajakudokeza upande wa biashara kwamba sokoni kukoje?
Mimi kwa kweli nikiangalia client feedback ni ananiambia kwamba bwana, tumefanya kazi nzuri.
Mzigo umeenda.
Yani ananiambia bwana, tumefanya kazi nzuri, na pia nikizunguka na unakutana nao, unajua mtaani, na wapo watu ambao ulikuwa wafahamu wanakupongeza.
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba impact imeonekana.
Sawa.
Ndio.
Wakati impact imeonekana, mlikuwa na ushindani mkubwa sana.
Ndio.
Wakati ninyi mmetoa jezi, wakaja wakatoa watani ambao ni Yanga Afrika na wakawa wametoa jezi zao sasa, na hapo watu wakaanza kutofautisha kuangalia jezi ya mpira na jezi. Wewe unasema ninyi mmebuni jezi ya mpira.
Hujanielewa vizuri. Ni kwamba Afiki kama Afiki itakapo deal na taasisi yoyote tutazingatia miiko ya hiyo So kama tuna deal na timu ya mpira tutajitahidi kadri tuwezavyo zile jezi home and away tunabaki kwenye misingi ya hiyo taasisi.
Miiko ya hiyo taasisi.
Kwa kama misingi inaruhusu kuchange mambo mengine then tutafanya, lakini kama misingi particularly kama si misingi ya Simba Sports Club hawaruhusu Kuchange rangi nyekundu na rangi nyeupe.
Hawataki kuona rangi fulani, labda ya kijani wala njano hapo ndani.
Kwenye hiyo katiba.
Yaani hata vidoti vidoti vya njano na kijani hawataki.
Haviwezekani, haviwezekani kabisa, haviwezekani.
No, wametia nyeupe. Au sitaki hii nakuchagiza tu mwenye wa Kiafrika. Wao wametia nyeupe, wametiamo nyeupe kwenye ile nyeusi. Nge nyeupe kidogo. Nge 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 nge. Wameweka. Ila wao Simba hawataki.
Sasa hapo ndo katiba ya mtu inamruhusu, labda mtu na inaruhusiwa kuchange na nini.
Ndio.
Kwa sisi tunadili bana, tunauliza bana, taasisi hii kuna kitu ambacho hakiruhusiwi, watakwambia bwana, sisi tunataka rangi yetu nyekundu na nyeupe iendelee kudominate.
Kuna changamoto gani ambayo mlikuwa mnaipata wakati mnabuni kutoka direct klabuni na kwa mzabuni ambaye ndio bosi wenu ninyi Sandaland, kwa maana kwamba mlikuwa mnataka mtengeneze mbuni jezi yenu ya mpira, yani iwe smart, mtu akivaa popote ana enjoy kuivaa, akipiga na jeans anatokelezea, anapiga kanisani anapendeza. Mlikuwa mnaletewa pengine changamoto kwa maana kwamba labda matangazo mnaona jezi ambayo tumeibuni mbona kama itashindiliwa sana matangazo. Kuna changamoto yoyote ambayo mlikutana nayo huko?
Hapana, nafikiri kwenye swala la matangazo ni placement, unajua. Yaani ukiangalia mwaka jana placement ya logo zilivyokuwa placed na mwaka huu kidogo, mwaka huu umekuwa simple zaidi. Kwa ni jinsi ambavyo utaziplace kwenye ile jezi. Lakini changamoto nyingine ni kwamba unapokuwa msanii au swala la ubunifu na unaingia kwenye hizi boardrooms ambazo ni wafanyabiashara, kuwaleta kwenye ulimwengu wako ndo changamoto inapokuaga kubwa sana. Lakini waliweza kutuamini kwa kweli, na sisi tuko flexible, huwa tunamheshimu sana mtu ambaye amefanya na amefanikiwa.
So data.
Kwa hiyo anatushauri kibiashara, bwana jamani, ndio wenyewe wabunifu, lakini hii kwenye market yetu haitafanya kazi. Kwa hiyo tunamheshimu na tuna adapt na tunaingia kwenye makubaliano.
Sawa sawa, uliza swali.
Sawa, swali langu lilikuwa ni moja tu, nadhani ukiwa unamalizia malizia hapo.
Ndiyo.
Kila jezi ambayo inatolewa kwenye klabu huwa ina maana yake.
Sahihi.
Ni kwa maana ya kwamba labda jezi nyekundu tukiona ina michirizi meupe kwa mbali inamaanisha nini? The same kwa jezi nyeupe, lakini pia jezi ya blue. Pengine mashabiki pia na mimi pia ningetamani kujua uelezee jezi ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Kwa uchache sana.
Vitu gani ambavyo mliweka na vilikuwa vina maana gani ndani ya klabu?
Okay, sawa. Jezi ya home nafikiri kama mwanzo nilivyosema tu, unaangalia utajiri wa Simba Sports Club. Timu ya Simba au timu yoyote ina assets ambazo ni tangible na ambazo ni intangible. Intangible ndio zile ambazo unaweza kwenda kukopea, unaweza kwenda kufuata udhamini na nini, majengo na nini. Lakini intangible ndio zile mali ambazo hazihamishiki. Tunaongelea mali ambazo hazihamishiki ni sambamba na rekodi za timu, aidha makombe mangapi, aidha matokeo yaliweza ku rebrand brand ya Simba. Kwa hiyo kwenye ile jezi ya home tumekuwa inspired na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na kwa nini Benjamin William Mkapa? Ni kwa kipindi cha muda miaka 5, miaka 6 Simba imeweza kudominate na kuwa na matokeo bora kwenye uwanja, tofauti na watu walivyokuwa wanategemea.
kabisa
Ilikuwa zamani miaka labda 8 iliyopita, ukisikia Al Ahly inacheza na Simba tayari unakuwa na matokeo yako, lakini klabu ya Simba iliweza kutuaminisha kwamba jamani, hapa ni kama umekuja Anfield. Yaani hapa ni mauaji. Kwa hiyo ile ndo intangible assets ambayo Simba anayo, ndo ile ndo rekodi ambazo huwezi kuzihamisha. Ule ndo utajiri wa klabu, ule ndo una build dominance ya klabu ya Simba kwenye mpira wa Kiafrika. Kwa hiyo ile jezi ukiangalia ile pattern au kwa lugha nyepesi wanasemaga maua maua yale, ni ile aerial view, ile picha ya juu inapopigwa uwanja wa Mkapa, yale maduara yale.
Maua,
Ndio.
Unaelewa? Kwa kama mbunifu siwezi nikachora yale maduara, itakuwa kazi yangu nimefanya kazi gani sasa? Kwa lazima niwe inspired, niyafanye yale maduara yawe attractive, lakini yawe symbol moja, yaani anajirudia, lakini yapo kwenye symbol ambao yapo kwenye mlolongo ambao uko presentable. Kwa sababu utapokuwa sio presentable inamaanisha kwamba tutatoka kwenye rangi nyekundu, itabidi tu adapt rangi nyingine au jezi ikawa bize. Kwa hiyo tulijaribu ku stabilize ile pattern iweze kuonekana iko kwenye symbol moja, lakini iwe na maana moja. Kwa hiyo jezi ya home iko inspired na matokeo bora ambayo Simba yameweza kuyapata kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, au kwa namna nyingine ndio ile slogan kwa Mkapa hatoki mtu.
Sadata kabisa.
Hiyo ndio jezi ya nyumbani.
Twende nyeupe bwana.
Jezi ya away, moja ya mafanikio makubwa ni klabu ya Simba kutambulika Kiafrika hata duniani. Ni kwa michuano ya kwanza iliyoanzishwa duniani ya African Football League. Klabu ya Simba mashabiki wake walishinda the best fans kwenye michuano ile. Kwa hiyo any club moja ya asset yake kubwa ni mashabiki. Kila mtu anaweza kaondoka, Kila mtu anaweza kastaafu, wachezaji wanaweza kauzwa, lakini shabiki ni asset ambayo inabaki miaka yote. Kwa hiyo tulisema katika hii miaka 2 au miaka 3 kumekuwa kuna detachment kidogo kati ya mashabiki na uongozi wa Simba, na huyu inachangiwa kutokana na matokeo ambayo klabu imekuwa ikiyapata. Then tunarudishaje imani msimu huu mpya? Kwa sababu jamani, si ndio hawa watu wamekuja afiki tuwadesignie. Kwa hiyo inamaanisha tunaleta ile breath of new fresh air.
Yes.
Kwa bwana, msimu huu tunakuja na kila kitu kipya na kila kitu ambacho ni bora. Tunarejeshaje imani? Hebu tu acknowledge our fans. Hebu turejeshe hii hisia, our fans waone bwana, hii ni mali yetu. Tumepitia mengi lakini bado wanatuthamini. Unajua hamna kitu kinapendeza kama mtu anasafiri na wewe mechi 30 msimu mzima.
Sure, yeah.
Alafu mwisho wa siku unakuja kumzawadia jezi ambayo bwana tumethamini mchango ambao mmeufanya.
Wow, that's good.
Kwa hiyo ile jezi ya away ambayo ni nyeupe, ukiona ile pattern ambayo ipo ambayo imekaa kama mawimbi mawimbi, sound waves na nini, ni tunakuelezea kwamba bwana unapocheza na Simba hauwezi ukatudominate kama mashabiki.
Mawimbi,
Sisi tuna vigoma, tuna speaker, tuna kidegi, tuna nini. Kwa ile atmosphere unakuwa kama umecheza na Raja Casablanca kule kwao kule, unajua? Yaani ile atmosphere unaingia mwenyewe unaelewa kabisa bwana leo nimekutana na Simba Sports Club.
Ndio.
Ndio maana ile jezi away ina ile sound waves, ina represent zile sauti ambazo utazisikia ukicheza na Simba Sports Club. Yaani hata kama usiku wa ubaya ubwela utaona jinsi ambavyo mashabiki wanashangilia. Ukiangalia nyuma ile jezi pale juu ndio kuna zile icon nne ambazo zinatambulisha mtu yoyote kukutana naye unajua sababu ni shabiki wa Simba. Ukikutana na mtu kama Pasi Milioni unaona ile kofia, unajua hii Simba Sports Club. Ukiona Kigoma King Faida pale anaimba unajua kabisa hii ni Simba Sports Club. Ukiangalia vuvuzela zinavyopigwa unajua kabisa hii ni Simba Sports Club. Kwa hiyo ile ni jezi ambayo tumeidedicate kuonyesha emotional connection ya uongozi kuthamini walichokifanya mashabiki wa Simba kwenye michuano ya African Football League.
Hiyo kubwa sana hiyo.
Ndio.
Ya mwisho?
Ya mwisho ni sasa, ya mwisho na ya home zinafanana pattern moja. Tofauti ni rangi, lakini pia tofauti nyingine ni cut ya jezi. Tulitaka iwe more of a lifestyle. Izingatie pia, lakini iwe more of a lifestyle kwamba bwana unaweza ukavaa ukiwa ofisini Jumamosi, unaweza ukavaa ukiwa umeenda kutulia unaangalia mpira yako Jumapili, unaweza ukavaa mahali popote. Ndio tulichozingatia kwenye ile third kit.
Yaani isiwe na mambo mengi sana.
Yani inakuwa na kifungo hapa, inakuwa kama ni polo design.
Yes, nzuri sana.
Unaweza ukaivaa maofisini, ukavaa wapi na bado ukabaki kwenye mshabiki wa timu ya Simba.
Lakini bado kwenye mfumo wa kuonyesha inamaanisha nini ni sawa kama jezi
Ni sawa sawa na jezi ya home.
Utajiri
Ni ile ile pattern. Ni ile ile pattern.
Sawa. Maana wakati tunakuja kwenye kupokea simu mbili tatu na message ambazo wametumia wadau ili tukuache ukimbie.
Ndio.
Breaking news ni kwamba kile ambacho tukizungumza kwenye friji bovu hatimaye ndio hichi kilichotokea. Wekundu wa Msimbazi Simba ametangaza kukamilisha usajili wa goalkeeper Musa Kamara kutokea Horoya ya Guinea, na mwamba huyu tayari amejiunga rasmi na kikosi hicho cha Simba na kesho atakuwepo kwenye Ubaya Ubwela. Mnyama bana ameshamweka pale kwenye peji yake. Ukienda kwenye Instagram utamuona, ukienda kwenye app ya Simba utamuona Musa Kamara. Huyu ni nyota huyu ambaye alikuwa akihudumu kwenye kikosi cha timu ya Horoya ya Guinea. Baadaye tutakuja kumchakata vizuri na namba zake na takwimu zake, lakini ukweli ndio huo bwana. Ayub Lakred inaonekana sasa
injury yake itakuwa
ya muda mrefu na Simba hawezi akasubiri. Kwa bwana wana Simba tayari bwana Musa Kamara, nafikiri maswali yenu mlioko mnauliza muda mrefu leo yamepata majibu. Naomba nipokee simu tatu au nne za haraka za moto kumuuliza chochote au kumpongeza mwamba hapa ndani. Jafet Shishimbi Kirumba Mwanza, mwambieni ukweli, mbunifu wa jezi ametisha. Oh, yeah, sawa. Halo? Vipi?
Hello.
Mambo vipi bwana?
Salama, habari hapo studio?
Safi bwana. Tunani uko wapi?
David Jacob kutoka Buguruni Malapa.
Unasemaje kuhusiana na ubunifu wa jezi za Simba?
Yaani hata niongeaje, jezi wameiremba vizuri sana. Ila sasa ni doa moja tu, ila wenyewe wanachukulia kawaida. Unajua Simba na Yanga ni watani. Umeelewa? Mtani tayari kashapata kigezo kile kwamba unavaaje sanda wakati unatembea. Unaona? Kwa sababu umejidhihirisha mwenyewe sanda. Umeelewa? Kwa nini wasingemalizia tu Sunderland, kulikuwa na nini?
Asa
Neno lile sanda ndio iliyotuua ile jezi basi, ila jezi ni nzuri ziko.
Sasa kwani wewe ukivaa jezi ndio ukiwa unatembea nazo wewe ndio umekufa ndugu yangu?
Sasa inaonekana umevaa kitu ulichokufa, sababu sanda inamaanisha nini? Sanda unaenda dukani, mtu anakuambia bwana kainunulie sanda, marehemu yupo ndani. Sasa na pale ameandika sanda.
Sasa sanda inaweza ikawa kwenye muundo wa jezi ndugu yangu.
Sasa neno jina utamkwaji, mtu akisema mbuzi inajulikana mbuzi ni kitu fulani, umeelewa? Kwa hiyo viongozi wajitahidi sana, wamejitahidi sana kwa hapo, ila sasa hili neno basi hata msimu unaokuja basi wamalizie tu Sunderland, basi julikane hilo kuliko kuweka.
Mbona unaogopa kufa ndugu yangu?
Hapana, hii jezi mimi mwenyewe naogopa hata kuvaa.
Haya bana. I say. Halo?
Kaka Devi.
Mambo vipi?
Poa, Mr. Iba Mabibo hapa mtaa Useshi.
Sawa bro, kia Mabibo na Biba.
Jamaa wametengeneza jezi nzuri, tuwape hongera. Ila huyo hebu muangalie kwanza, mimi sioni hapa amevaa jezi au amevaa nguo gani?
Nani huyo?
Huyo mtengeneza jezi huyo designer.
Wewe muoni?
Sikuelewa hapa tumuoni.
Amekula bonge moja ya uzi.
Sasa kwa nini amevaa sanda wakati yeye bado yuko hai?
Sasa sanda si sanda sina.
Kwa nini asiandike Sunderland kama alikuwa anataka kutafuta views nyingi, kuongelewa sana? Bora uongelewe kwa uwema, sio kwa ubaya. Neno sanda sio jema kwa mtu yote ambaye yuko hai.
Lakini wewe umevaa hujavaa hapo?
Siwezi kuvaa sanda, inabidi pale ni edit.
Uedit, usiguse, usiedit utaharibu.
Sio ndaharibu. Wewe uwezaje kuvaa sanda wakati unatembea uko hai?
Ngoja atakuelezea hapa, lakini wewe unafahamu ya kwamba sanda ina maana nyingi eh?
Mimi najua sanda, mtu yote anayenunua sanda lengo lake ni kuhifadhi mtu ambaye ametutoka.
Wewe ni Simba au ngoja kwanza, wewe ni Simba au Yanga? Wewe ni Simba au Yanga?
Mimi Simba.
Wewe ni Simba pia eh?
Hapa angebadilisha tu kidogo. Kwa nini usimalizie tu lendi? Kwani kuna kesi gani ukimalizia lendi? Uliokuweka neno ambalo sio la kimpira, sio la kimichezo, sio la mtu. Yaani neno la ile nguo ya kuhifadhia mtu. Ipo siku wataandika jeneza.
Au Simba
wao wana lengo lao ni kutafuta kuongelewa sana, lakini ni kutuchafua sisi. Ipo siku wataandika jeneza au neno lingine barabara tu, mradi waongelewe, tofauti na uhalisia wa klabu yetu jinsi ilivyo.
Sawa. Bana, kazi unayo. Halo?
Hello, vipi?
Poa, unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Majidi kutoka Mlali, Lindi.
Lindi, sawa. Unasemaje kutokea Lindi ndugu yangu?
Ninapongeza tu kwamba Simba wametengeneza jezi nzuri sana.
Ndio.
Ndio hivyo tu maoni yangu.
Jezi nzuri eh?
Ya, jezi ziko vizuri tu.
Sawa sawa, asante.
Nashukuru.
Halo?
Kaka Devinho, habari za hapo studio?
Poa ndugu yangu, wapi?
Bana, Kijana Shimbi Kirumba Mwanza.
Ndio.
Bana, kwanza mimi nimpongeze kwa kazi zake za ubunifu. Alafu nimesikia kapita kwa Master Sheria Ngoi.
Ndio.
Ila sasa hapo simu zimepita hapo za wana Simba, unasikia wanapolalamika kilio chao. Alafu sasa yeye mwenyewe kaja kuongea, kaja kujifunga zaidi, anakuambia Simba imeongelewa sana. Tatizo sio kuongelewa, kitu hicho kitengeneza kimeuzika. Unaona? Tatizo ndo hilo. Mimi namshauri tu ajipange sana kuja kumfikia Sheria Ngoi. Inabidi akae sana muda mrefu. Kile ni kichwa kile.
Wewe ni Yanga Afrika eh?
Yanga Afrika master siku zote ni master.
Sawa. Wakishakuwa Yanga Afrika ungetegemea ungeni. Halo? Poa bwana, mambo nani unaitwa?
Naitwa Juma kutoka Salasala.
Wapi?
Juma kutokea Salasala.
Unasemaje kutokea Salasala hapo?
Nimefurahi sana Kibu kurudi Simba. Yanga namkubali sana. Kibu Dennis.
Sawa. Ya mwisho hii hapa. Halo?
Unajua habari ya asubuhi kaka.
Poa, unaitwa nani, uko wapi? Haya. Halo.
Halo.
Habari, unaitwa nani, uko wapi?
Salama, natokea Kongo.
Unaitwa nani?
Fadhila.
Sawa Fadhila, karibu.
Asante. Nilikuwa namuuliza kuhusu dawa alitengeneza jezi. Hilo neno la sanda angelitoa kwa kweli.
Neno la Sunderland?
Hatujalipenda kama sisi washabiki wa Simba.
Na wewe tena?
Ndio.
Kwa nini?
Kama mimi naumia kwa sababu mimi shabiki wa Simba na mda.
Umeshawahi kununua jezi za Simba? Tuongee tu ukweli. Umeshawahi kununua jezi za Simba wewe?
Ndio, Vaa, lakini sasa hivi siwezi kununua.
Haya. Eh bwana, wajibu watu bwana.
Amenisikia bila shaka.
Watu wamepiga simu hapa bwana. Hawaelewi. Eh?
Sawa bwana, nafikiri uongozi utalifanyia kazi.
Kwa sababu kuna kitu kingine unajua unakichukulia kama case study ya kwenda kufanya kazi kwenye eneo.
Na hawa ndio wanavyopiga simu sasa, hawa ndio wako direct sasa.
Ndio wanunuzi.
Ndio wanunuzi wenyewe.
Ndio mashabiki wenyewe. Mali yao hiyo.
Lakini sasa mwenye jina lake ana shida.
Hana shida, kama umesikia kwenye mfumo wa kuongelewa kwa umeongelewa, lakini umesikia mashabiki wengi, mimi siwezi kununua kwa sababu ile neno tu. Sielewa.
Na wewe huwezi kuvaa sanda mfano tukuletea jezi ya sanda.
Mimi navaa jezi ya Simba, sivai hilo ni neno lililopo ndani ya jezi.
Haya, mimi nikuletea jezi ya Simba si utavaa hapa kesho?
Si jezi ndio.
Sasa wasiwasi wako nini bwana?
Sasa hiyo ni maoni kwa upande wa mashabiki. Ambao wao wana maoni yao na wao ndio wanunuzi wakubwa wa hizi jezi.
Ndio.
Wewe utanunua tu moja utaniletea, lakini wale watahamasishana, bwana wewe kanunue, kanunue, kanunue.
Sahihi.
Sawa. Sawa. Kesho bwana ni ile ubaya ubwela. Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea ubaya ubwela?
Nafikiri mashabiki wa Simba wanatakiwa ni mashabiki bora, unajua eh?
Ndio.
Tunaongelea watu wana tuzo.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri wanaithamini taasisi yao sana. Yaani sina la kuchagiza, lakini nafikiri wawe na amani kwamba msimu huu wanaweza wakawa na msimu bora. Yaani tofauti na wanavyotegemea. Kwa sababu usajili umefanyika, lakini pia uongozi umeimarisha baadhi ya maeneo.
Ndio.
Kwa hiyo kweli ubaya ubwela ni ubaya ubwela kweli. Kwa wana Simba wajitokeze, wavae uzi mpya, waendelee kuisupport timu yao.
Kabisa. Tena uzi ile nyeupe ile ya kwao kabisa. Wanaweza kuvaa ile nyeupe sababu ile pia inaongelea mashabiki ile. Na ni miongoni mwa jezi pendwa sana ile pia.
Sahihi.
Bana umeniletea nyeupe, ile nyeupe inabidi ipige mimi.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Na wiki ijayo Sheria Ngoe kwa sababu atakuwa hapa naye ataniletea Yanga Afrika. Kwenye ile Yanga Afrika mimi nitavaa ipi unajua? Nitavaa tu ile nyeusi, no doubt. Mimi nitavaa jezi ya Yanga, nitavaa jezi ya Simba, nitavaa jezi ya Azam, nitavaa jezi ya Pamba. Mimi niko neutral ground.
Hadi ya Mtibwa uvae.
Lakini Bibi Godi anasemaje?
Naam.
Anasema mashabiki wa Simba wananishangaza sana. Sanda ni jina la mwenye Sunderland yake, ye mwenyewe anaitwa Sanda Omari. Hiyo land yeye aliongezea wakati anajitafuta.
Nashukuru.
Amerudi kwenye jina lake halisi. Yeye anaitwa Omari Sanda.
Omari Sanda ndio jina lake.
Anaitwa Omari Sanda. Sasa mtu amejitafuta amerudi kwenye jina lake. Nyie mnataka mtaki kuvaa sanda kwa
nini? Shida ya shabiki yeye anaangalia kwamba alimtambuaje sokoni.
Na nilimsikia of course.
Hiyo ndio hoja ya mashabiki wengi kwamba bwana sokoni sisi tumemtambua kama Sunderland. Na tunamjua, na kwenye mfumo siku zote wa marketing watu wakishajua kitu fulani ndio
kaka brand huwa watu wanafanyaga innovation.
Wanajua kabisa ni kweli anaitwa Omari Sanda, si ndio? Kwa inawezekana akachukua neno ile Sanda ndio maana kaweka hapa juu. Lakini wanapojua kwenye udhamini aliingia ni Sunderland. Kwa hiyo wanataka waone tu Sunderland.
Ngoja nikuulize swali. Logo ya Simba before hiyo haijabadilishwa ilikuweje?
Logo ipi ya Simba? Ya mnyama yule alikuwepo hapo.
Watu wanabadilisha, watu wanafanya renovation brother. Unaweza kukaa kwenye nyumba.
Kwenye hiyo unasema David kwenye kubadilisha. Yesu unabadilisha, lakini mwisho wa siku watu kwenye kubadilisha kwako lazima uangalie impact kwa sababu ni biashara.
Ndio nakwambiaje Kisiki? Ah no, wewe si hii si jina lake. Hili si jina la Omari si Sanda. Omari Sanda. Okay, kama yeye anataka kurudi kwenye jina lake
ni sawa, lakini sasa issue ni moja, unafanya hivyo una target nini?
Biashara. Target, no, mtu anafanya innovation. Okay. Anaamini ya kwamba mimi Sanda sitaki niweke land kwa sababu land ni kizungu.
Tusiende mjadala mrefu sana. Mfano umeweka hivyo, alafu biashara yako hujatarget ile unataka ifike.
Sio kufika.
Hoja, kwa sababu hoja majibu tunayapata kwa shabiki.
Anakwambiaje?
Nisikilize kwanza.
Kitu Nisikilize mimi wewe.
anayetoa majibu ni nani?
Kitu ambacho nakitengeneza. Wewe ndo unataka iwe, sio shabiki anataka iwe, kwa sababu before ngoja, before Sunderland, yani before Sunderland hajaingia Simba,
iwe
ndio
watu walikuwa hawaendi kununua bidhaa pale kwa Sunderland.
Walikuwa wanaenda.
Sasa ameingia Simba na yeye anataka kufanya renovation ya jina lake. Yeye alikuwa anaitwa Sanda Omari na yeye anaamini kwamba akirudi kwenye jina lake la Sanda Omari ndiko atapatia matunda yake. Lakini pili, sio tu yeye. Sio tu yeye. Mfano mimi naitwa Daudi. Nikaona lili nijibrand nijiite David. Sio unaelewa vizuri? Nikijiita Daudi, nikijiita Daudi haita sound Vizuri, lakini jina langu la kibiashara nikijiita Bwana David itaenda. Sanda ameona Sunderland ndefu, alafu land kwanza sio land, land ni ardhi ya kule mbali. Amebadilisha.
Sikilize.
Kwa hiyo na hii mwisho wa siku watu watazoea.
Sikia nikwambie kitu kimoja David. Kuna kitu kimoja unakichanganya. Wewe unazungumzia David ambalo ni jina moja. Ila nazungumzia ni majina yake mawili akaamua kuita moja, alafu ni mfumo wa biashara. Yaani kwa mfano kama wewe unaitwa David Pasco ndio ushatambulika sokoni hivyo. Umenielewa? Alafu baadaye watu wakaja kuona Pasco ndo wakawa na doubt kwamba "Ah, kwa nini ameweka Pasco tu, lakini sisi sokoni tunamjua kama David Pasco na ameshajibrand kiasi hicho." Sasa shabiki ndo anarudisha kwako, kwa sababu wewe unapofanya biashara siku zote ukiwa unafanya biashara una target sehemu. Yaani mimi natengeneza jezi lakini nataka ziuzike sana ili ipate faida, si ndio? Wanunuaji wanakwambia hebu hili likakae lidiskasiwe. Kwa bwana shabiki anakwambia kutokana na hili neno mimi naweza nisinunue bwana kutokana na hili neno. Umeelewa? So wewe ukiwa mfanya biashara lazima ukae chini uangalie Kwa nini wana doubt kusema kwamba hili neno kwa nini wasinunue?
Sasa ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize, si ndio? Ngoja nikuulize swali tufupishe hivi vitu. Wafanyabiashara, na ukimwita mfanyabiashara sasa hivi yeye target yake ni apate mapato kupitia biashara anayoifanya, si ndio? Brandi anayoitengeneza yeye ni kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuuza, si ndio? Lakini mwisho wa siku Simba kama wao viongozi wameridhia, ambao wao ndo wamempa tenda, si ndio? Ya mabilioni ya fedha, sio? Wakiamini kwamba hiki kitu wala kina tatizo kwa sababu ni jina lake, mtu anataka kurudi kwenye enzi zake. Zamani watu walikuwa wanavaa majinsi makubwa.
Sahihi.
Si ndio? Mabuga yale makubwa, viatu makubwa. Sasa hivi watu walikuwa wanakula modo, sasa hivi wamerudi tena kwenye yale majinsi makubwa. Yaani ni mambo yanaenda na kurudi.
Bana, ili tulimalize hivi, alibebe mbunifu sawa eh? Itakwenda kudiskasiwa, wakiona msimu huu limebeba impact kubwa wataendelea kutolea ufafanuzi na mambo mengine yataendelea na jezi zitaendelea kuchapishwa hivyo.
Ndio.
Neno hilo sana, sawa eh? Lakini wakiona haijaleta impact kubwa kama walivyokuwa wanatarajia, maanake jua kuna watu wamerudi nyuma kwa sababu ya kitu kidogo, kwa sababu always fanya vyote, lakini jua kabisa nataka nipate faida kupitia kitu fulani ambapo mimi ndo na target kwa hao watu.
Sahihi.
Sasa kama mtu anakuja kudoubt kitu kidogo tu anasema mimi siwezi kununua, na ubaya wa mashabiki hasa hizi timu mbili ndio walisia huko, akisemwa na timu nyingine unaona kama anarudi nyuma.
Kuna mtu anasema Anasema Sanda ni jina tu, hata huku kwetu Mwanza kina Sanda wapo wengi tu. Shabiki wa kweli hawezi kuacha kununua jezi kisa tu amesemwa na shabiki mwingine Sanda.
Sasa
mfano Simba asingetaniwa na Yanga Afrika.
Hataki shabiki wa kweli peke yake. Target yake kila shabiki ainunue jezi.
Sawa sawa.
Si umeelewa? Nataka ujue hilo, kile unachokifanya nataka kila mtu imfikie.
Sawa.
Kwa
Basi sawa. Sawa. Bwana maoni ya wadau umeyabeba bwana.
Nimeyapokea na nitafikisha kama yalivyo.
Asante sana. Kesho bwana tutakuwepo pale kwenye Ubaya Ubwela bwana.
Naam.
Tuko pale mapema.
Naam.
Tutakutana pale.
Naam.